Alafu nikose kukuja hapa Kitengela kwa sababu tulianza kule Namanga, tukatoka Namanga tukaenda kule Mile 9, ile ingine inaitwa Bisli, tukatoka Bisli tukakuwa kule Isinya, alafu ingine inaitwa Kiserian, sasa tukakuwa Kajiado Town. Alafu sasa nikasema siwezi kosa kusalamia watu wetu wa hapa Kitengela, na ambayo ndio Kitengela ndio the hub of economy ya hii Kenya, si ndio? Na unajua pia tumekuwa tukitembea Kenya yote, watu wa Nairobi wanauliza na wewe utakuja Nairobi lini? Kwa sababu tumekuwa kule Western yote, yule counties ya Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga yote mpaka Trans Nzoia tukamaliza. Alafu tukaenda kule Kwale, tukatoka kule tukaenda kule Kilifi, Mombasa, Taita Taveta, alafu baadaye tumekuwa kule Ukambani, tukaenda Kitui wote yote, tukaenda kule Makueni, Machakos, alafu tukaenda kule Mlima Kenya, tukaenda kule Embu, Tharaka Nithi, mpaka kule Meru, mpaka Isiolo, ndio akatukuja akatupatia pale kwa kona pale inaitwa Timau yenye mlikuwa mnaona kwa TV. Alafu tumerudi huko yote Ol Kalou, Nyandarua yote. Lakini muhimu sana ni ajenda ambayo tumekuwa tukiongea kama vijana. Mimi nimekuwa nikiambia ya kwamba mimi ndio ule mbunge ambaye alichaguliwa na mashida yote hii dunia, kwa sababu unajua in Western Kenya hakuna kiongozi ambaye amewahi chaguliwa kama hana bibi, kama hana mtoto, hana nyumba. Lakini for the first time I'm the only leader ambaye nilibreak your jinx ya kuchaguliwa because people believed ya kwamba mtu lazima ukuwe na established family, ukuwe na nyumba kubwa, ukuwe na bibi, ukuwe na nini kila na magari. Lakini yote kwa sababu wakati nilipata ndoto ikaniambia, Peter Salasya, wewe umeshapakwa mafuta kama Daudi ya kuongoza watu wa Mumias. Na pale nilikuwa nalala kwa kaka mattress kangu ka inchi 2 na stove yangu pale. Sasa nikasema sasa nitakuwa aje? Kaniambia sasa wewe utakuwa kama Jona ambaye aliambiwa uende uhubiri injili Yesu Kristo kule watu wa Nineve wakaweze kuokoka. Sasa nikamwambia nitawaambia nini? Waambie ukichaguliwa mtoto wao watasoma, ukichaguliwa utawajengea ma institution, Mumias Sugar zenye zilianguka zitafanya kazi. Sasa wakati nilianza kuambia wenye pesa, wakaanza kusema hii mtu hii ni mwenda simu, wachaneni na yeye. Sasa mimi nikauliza mama, si nyinyi ndio mnasanga wenda simu na matajiri, mbona watu wananiita hivyo? Sasa baadaye wakati wa kuhesabu kura ikapatikana nimepita na kura mingi, hata angeweza kuiba. Sasa leo juzi nikakuja nikapata ndoto, ikaniambia Peter Salasya, wewe sasa umepakwa mafuta ya kutembea nchi ya Kenya yote kila mahali, ili ya kwamba uwapatie ujumbe ambao viongozi wamesahau, kwa sababu Mungu anapenda nchi yetu ya Kenya. Na hii Kenya hii ni nchi kama apart from South Africa, Kenya was number two, is number two. Lakini viongozi wa sasa wamesahau the foundation ama misingi yale the four leaders wetu walituwekea. Kwa sababu mnakumbuka nikiwa kule Limuru, nieleza watu wa Limuru, nikaambia tulikuwanga na kampuni ilikuwa inaitwa Bata, ilikuwa imeemploy watu wengi sana, lakini leo hii ina employ watu 300 peke yake. Nikakuwa kule Thika, nikaambia Thika was the hub of industries in Kenya, lakini sasa leo hii imekuwa magodown. Viongozi wetu wakakuja, nikakuwa kule Mombasa, nikawaambia Mombasa kulikuwa tukisoma tulikuwa na Mombasa Oil Refinery, but today they are not there. Alafu baadaye tumekuja nikakuwa kule hapa tuko na ma EPZ. So nikakumbuka wakati wa Moi, Moi alibelieve kwa mambo ya industrialization ya kwamba nchi ikuwe ina produce its own things, ina consume its own things. Lakini leo hii tulisahau yale misingi ambayo Moi walitutengenezea ya kuproduce our own. Tunataka vitu na kutoka China, alafu sisi kwa sababu tumeweka mataxes mingi, tumeweka bureaucracy mingi, inafanya investor wanatoroka nje ya Kenya, wanaacha hapa magodown, wanaenda kuinvest nje za huko huko kwingine. Na hiyo ndio imefanya hata Moi, Kibaki baadaye alikuja na kitu inaitwa Vision 2030, ili ya kwamba alijua siku moja atatoka, lakini Kenya itazidi kwenda mbele. Lakini hawa saa hii tunaishi kama Kenya, kila mtu anaishi Kenya kama sivyo Kenya inaenda kuisha kesho. Na nyinyi mmekuja hapa kutafuta riziki ili ya kwamba mtoto apate kitabu, Apate kalamu asome. In the next 10 years from now, huyo mtoto atakuwa akujengee nyumba mzuri, akuletee mattress mzuri na asomeshe wengine. Lakini sasa saa hii tumekuwa na resources kidogo ambazo hata ofisi za polisi zikitoka, kila mtu sasa imekuwa ni ya wale wenye wako na network peke yao. Ni kwa sababu tumesahau the foundations ambayo viongozi wetu waanzilishi wa taifa la Kenya walituwekea. Na hii ndio wakaniambia waende waambie hii wa Kenya ili ya kwamba wasikie. Wasiposikia, Kenya in the next 30 years will be a hopeless country ambayo watu wengi watakuwa wamesoma lakini hawana kazi. Itakuwa kama Nigeria. Na hiyo ndio unaona sasa ndio nimesema the future of a nation lies in the hands of a young people, and we are the young people of this nation, kwa sababu tunajua, and that is why we must have a vision, a country that has a vision for next 100 years from now. Na hii ndio unaangalia viongozi wa sasa saa hii wakienda wanasahau hiyo misingi, alafu wanakuja na vitu zingine. Wale wachache ambao wako katika kazi ndio wanawekea mambo ya mapayslip. When we can create more job opportunities, alafu wala hata tuna reduce taxes kwa sababu opportunities ziko mingi. Nikapata saa hii leo hii ukienda watoto wetu wanateseka, wamefika pale, wengine walienda wakashikwa, mlisikia kwa vyombo vya habari, wakasema Ministry of Foreign Affairs wanataka pesa ili warudishe watoto wetu. Wengine walikuwa kule Finland, wengine walikuwa kule Australia, Lebanon, Saudia. Wasichana wetu wanateswa huko huko Saudia, wanashikwa mateka, contracts zikiisha wanawekwa kwa majela, wanasaidia wanateseka kama mamaids, na kwa sababu wametafuta hapa opportunity haziko. Lakini angalia viongozi wetu walituanzishia hapa hapa kama EPZ, ambayo tungepata vitu kama hizo, tunaleta the private sectors, vijana wetu wangepata kazi. Saa hii tunaambia, nikiwa Mombasa niliwaambia leo hii tajiri anasomesha pia maskini anasomesha, na wote wakipata lazima wapate the equal opportunity. Ndio unaona saa hii vijana zaidi ya milioni 4 hawana kazi. Kila mwaka tunaacha watoto wanamaliza universities, degree, diploma, certificate. Hatuwaulizangi kama nchi how many job opportunities tumecreatia kwa watoto ambao tumetuma into the job market. And that is what some of the things we have forgotten to talk about as a nation. Hao wakipata ni kuweka pale marafiki zao, inakuwa serikali ya marafiki. Na hiyo unaona sasa Kenya inarudi nyuma. Na nyinyi wakati wa kura wanakuja na mandege, machopa, mbwembwe, sarakasi, wanasema sasa huyu ndiye ametosha pesa ya kukampeni mabilioni. Alafu akishapata ni kwenda kupora nchi, nchi inabaki kama haina pesa. Unaona? Lakini mtu kama Peter Salasya akikuja kama hivi, mnaona hii mtu ni mwendawazimu, achana na yeye. Eh? Nyinyi mnaona kijana mdogo kama Traore ya Burkina Faso, yaani miaka 33, lakini amefanya nchi ya Burkina Faso imeheshimika duniani yote mzima na viongozi wakuu wa dunia, kwa sababu he believes that ya kwamba nchi inaweza kuwa independent, it creates its own opportunity for its citizens. Lakini hapa Kenya wanataka mtu atafikishe miaka 50 ndio ati wanasema ati mtu ndiye amekomaa kuwa rais wa Kenya. Alafu anaenda, nyinyi watu hapa Kitengela mnataka nifike mpaka 50 ama nianze saa hii? Wangapi wanasema tuanze saa hii? Unajua nimeambia nikiwa kule, nilikuwa kule Nkubu, kule Meru. Nikakwambia kwamba when economy is good, is good for all of us. Haijui wewe ni Mluhya, haijui wewe ni Mkalenjin, haijui wewe ni Mkamba, haijui wewe ni Mkikuyu, it's good for all of us. And we the young people, what we want, we just want opportunities. Hatutaki ati mambo ati huyu ni mtu wa Nyanza, ati hii ni mtu wa mlima, ati huyu ni mtu wa wapi wa wapi. Hapana. We want equal opportunity because hata wakienda wanaendaga na tumbo zao na mabibi zao na marafiki zao. Wewe uko pale unasema mtu yetu na unalala njaa, si ndio? Sasa this time round mimi nimewaambia, nimetembea hii Kenya yote na kila mahali ambapo nimetembea wameniambia, wewe Peter Salasya, tumeona uko na nyota, nyota ya kufufua Kenya hii na tuipeleke pale mbele. Nyinyi watu hapa, si mko tuna rais mdogo tu kama mimi chuani, eh? Watu wa Kitengela, mimi nataka niwaeleze, niwaambie kwamba saa hii watu yani Kenya saa hii payslip zinafinywa, kila kitu inafinywa. Sasa ni saa hii nyinyi muamue, mwambie hao watu, mwambie sasa for the first time tuweke kando hao watu wakubwa, hao waende retire.
Msitu ni wanasemanga nyani ni wama ni msitu. Wanasemaje?
Nyani ni wale wale.
Eh? Ati ni wagani?
Nyani ni wale wale.
Nyani ni wale wale. Wanabadilishanga tu msitu. Si ndio? Sasa nyinyi watu wa Kitengela, tunataka to make a deliberate decision ya kwamba sisi tunataka 2027 hao watu wote wasonge kando, tuanzishe Kenya mpya ambayo itaongozwa na vijana ambao wako na vision, wako na maono. Haki ya Mungu, mimi nawaambia mnikopeshe kura ya president. Sasa naona wangapi wanasema watanipatia kura ya president? Na mimi nataka niwaambie, I'm elected a member of parliament of Mumias East, not because I'm a clever person, not because mimi niko unique, but because I'm a man of principles. Nikiamua hii safari naenda hivi. Unajua mimi sina familia, sina familia ya kuenda watoto nikopeleka kwa international school ati nini. Pesa yangu ya kuzunguka na kuongea na Wakenya. Na kama ningekuwa tuna mambo ya pesa ya ubunge imenitosha kufanya mambo yangu. Lakini nimeangalia nikaona nani atakomboa vijana, nani atakomboa nchi yetu ya Kenya, si ndio? Tulete ma EPZ kama zingine. Watoto wetu wakisoma wanajua, wakisoma watakuwa in the next 50 years watasoma, watapata kazi, na hiyo ndio Kenya ambao wanataka. Sasa mimi nataka niseme asanteni sana, mzidi kutuombea. Na mimi najua venye nimetembea Kenya yote mzima, Mungu amenisaidia nikatembea Kenya yote mzima. Nitapeleka watu nyumbani asubuhi na mapema. Na sirudi nyuma. Mimi ni kama ule Kadaudi kale kenye kalidharauliwa. Sawa sawa. Sasa kwa sababu tuko na safari mrefu, nataka niseme asanteni sana watu wa Kitengela, lakini tutarudi hapa. Wangapi wamesema nirudi tena? Thank you so much and God bless you.